MOVICH, uko poa?
Hapa ubaya ulete wewe.
Kwani zile rasta ulizitoa lini?
Sasa nilikuwa na project ya kwenda Real Madrid. Nimeenda lakini natamani nitapost siku ambazo zinakuja. Kwa nishamaliza project yangu, basi mambo mengine yanaendelea.
Hongereni kwa matokeo.
Bwana asante. Hii ndo Yanga ambayo wananchi tulikuwa tunaililia siku zote. Yanga Mjerumani, gusa achia twende kwao, gusa achia tunataka magoli mengi. Ndio Yanga ambayo kila mshabiki sasa hivi mtamshangaa sana. Wengi leo wamekuja, lakini wengine walikuwa wana bana, ngoja twende tukaiangalie. Yanga hii hakuna kujiuliza. Kata tiketi tukutane uwanjani. Yaani hakuna maneno mengi sana. Kata tiketi tukutane uwanjani, mambo mengine yanakuja. Nikwambie, kwangu mimi napenda kumpa credit mwalimu Ramovic ambaye alisemwa vibaya baada ya mechi mbili tatu, lakini sasa hivi umeona alivyojipata. Ameweka mifumo yake bado. Yaani leo tunaomba radhi kwa mashabiki wa Yanga. Tumeshinda ushindi mwembamba sana. Bao tatu ni ushindi mwembamba. Tushazoea 4-5 ndo kilele chetu, lakini bao tatu angalau zimepeleka salamu. Leo ndo ilikuwa ni mechi ambayo tunatafuta nafasi ya kufuzu hatua ya robo finali. Mechi ya leo automatically ni mechi ya leo. Kwa hiyo tumeshashinda, ina maana tuna pointi 4, ina maana Yanga sasa tunaenda kukutana robo finali. Mechi ambayo inakuja Al Hilal Ibenge, popote ulipo tuna hasira na wewe. Ulitukuta Yanga tunatengeneza mifumo yetu. Sasa hivi mifumo ishakaa vizuri. Tutakutana huko panaitwaje huko? Mauritania, tunakutana na wewe. Alafu yule Mwarabu sasa. Ai, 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 ai. Ngoja nivue miwani. Mama, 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 mama. Hakuna mtu ambaye tuna hasira naye kama sisi. Tunajua na Waarabu tulivyo. Mara ya mwisho kuna mtu alikula goli 4 hapa. Alikuwa bingwa wa Algeria, Belouizdad. Unakumbuka? Sasa huyu nakatufunga. Huyu, hiyo mechi ndio itakuwa mechi ambayo ni ya kufa na kupona, mechi ambayo itapeleka heshima. Lakini kupitia media yenu juzi nilifanya media nikawaomba wana Yanga kwamba tuje tufanye amani na upendo mpira wa miguu. Umeona leo mashabiki wa TP Mazembe mpaka wakatushangaa, walikuwa na hofu. Walikuwa na hofu. Walilalamika nini?
Mtafanya mahojiano na shabiki wa Au wamelalamika, wanasema mmewafanyia vurugu nje, mmekataza magari yao kuingia uwanjani, wamekaa tiketi za VIP wamezuiwa kuingia.
Wamelalamika nini? No, no, no. Hapana, hapana. Kuna kibali cha kuingia na magari. Mimi mwenyewe nina usafiri, mbona sijaingia nao? Na mimi si mwana Yanga, watu wananifahamu. Kuna ingia. Yaani wasitafute sababu, tulikuwa tunashangilia nao mimi nao juu pale VIPB tulikuwa tunakaa ngoma ya Mazembe hapa, sisi hapa tumepiga magoli likiingia tukamwambia msizime. Msizime ndio kisasi chetu. Lakini nikwambie ndugu yangu, umemwona Clement Mzize? Mara ya mwisho nilisema ukinipa Rashford na Mzize, mimi nitaondoka na Mzize. Ila anatengua kauli. Mzize afananishwi na mchezaji yoyote duniani. Timu pekee ambayo inaweza kumnunua Mzize, wakati Engineer Hersi anakataa bilioni 2.5 ya Wydad, watu wengi walikuwa na laumu. Lakini leo tumejua thamani. Timu pekee ambayo inaweza kumnunua Mzize ni Real Madrid. Watupe bilioni 100, watupe na Mbappe, watupe na Vini, watupe na Rodrigo kama kifungashio.
Yani yule anakuwa yupo kama yupo.
Angalau tutajifikiria. Angalia, angalia Sio kamdomo, sio kamdomo.
Kamdomo.
Si umeona magoli? Wewe ngoja, wewe mara ya mwisho Rashford kufunga lini? Mara ya mwisho kufunga lini? Lakini ngoja Okay, Rashford, nikutajie mwingine.
Huyo ni Rashford.
Nikutajie mwingine. Haya, mara ya mwisho. Mara ya mwisho labda huyo Rodrigo kufunga lini? Au huyo Mbappe mara ya mwisho lini? Ngoja nikwambie. Mzize amekuwa na consistency, mchezaji mzuri anakuwa na consistency ya kufunga. Na si tu kufunga, aina gani ya magoli unaofunga? Kuna magoli ambayo hata mtoto mdogo anasukuma anafunga. Lakini angalia goli ambayo kafunga Dodoma Jiji, angalia goli alilofunga pale KMC, angalia goli la leo, goli la klabu bingwa michuano mikubwa, katoka pembeni kwake Prince Mpumelelo Dube kafanya katengeneza space nzuri, kama alikuwa anacheza kama ni namba 9 lakini inside namba 10, anarudi hivi, Mzize akachungulia akamwona kipa kakevu. Sisi ambao tunajua mpira tunaita kukevu. Wale ambao wanacheza PS tunasema unaminya R2 na box, una kevu, kapeleka goli ambalo kitaalam ni goli ambalo linapeleka salamu kwamba hii ni michuano mikubwa. Goli la Mzize alofunga leo ni huwezi kulikuta katika kombe lolote. Sio shirikisho, sio mapinduzi, sio uwezi, ni magoli makubwa. Na leo umeona CAF umeliposti, umetweet, na nimeingia Instagram nimeona David Villa kaliposti. Mara ya mwisho alifunga Manchester United kwenye finali 2009. Kama una kumbukumbu zako vizuri. Alikevu kama vile. Leo kaiweka kadi story pale, anamtafuta huyu Mzize ni nani? Ndio naenda kumpa namba yake. Wana Yanga.
Mechi ambazo zinakuja tukutane uwanjani kwa wingi.
Wingi.
Haina haja ya kukaa nyumbani afu wewe ni mwana Yanga.
Tuwe na uzalendo.
Wewe utakuwa ni kolo tu ambaye unavaa jezi zetu. Wewe ukiwa mwana Yanga gari ndio lishawaka. Umeona leo tumeshinda goli la kwanza ikawa 1-1, goli la pili watu wakaanza gusa achia twende kwao. Wachezaji wakashtuka wakasema okay, kumbe tuna watu wako nyuma, wakashinda goli la tatu. Kama tungekuwa tuko wachache uzani wangeshinda magoli hayo. Kwa hiyo mashabiki tunahitajika sana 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 kwa wingi hapa uwanjani, twende tukaisupport.
Congratulations Yanga sana, tuisupport timu yetu.
Wana Yanga, leo ni Jumamosi, tukutane Jumanne, tunaamka Jumanne, mwambie bosi Yanga imeshinda goli 3, klabu bingwa hii michuano huwezi kuvunja kiti.
Huyu na huyu na yule na yule na yule na yule, pointi 3 milioni 15 kutoka kwa Mama Samia.
Sio kama unanifahamu. Tunakutana Jumanne. Yes.